Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo nitaongea madhumuni ya ndoa. Katika ndoa, ndoa siku hizi zimekuwa zikaliki, ndoa siku hizi zimeota miba. Watu wanaoa kwa furaha na kwa sherehe na kupoteza pesa nyingi, lakini hawaishi katika ndoa, wanaishi miezi miwili, mwaka, wanaachika. Ni kwa nini sababu hii inatokea kwa vijana? Ni kwa sababu vijana wanaotaka kuoa hawajui haki ya mke. Mwanamke anayotaka kuolewa hajui haki ya mume, anajua tu ni kuolewa, ni kuolewa tu. Na mkitaka kuoa vijana, tafuteni wanawake wacha Mungu, wanawake wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu anataka kuoa, mwingine anasema, mwingine anaangalia wa maliha, mali yake, wanasabiha, nasaba yake, wa khuluqiha, tabia yake, wa diniha, dini yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha kwamba tafuteni mwanamke mwenye dini mtabarikiwa. Na ukioa mwanamke mwenye dini utabarikiwa, kwa sababu mwanamke atakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, atamwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hataweza kufanya kitu bila amri yako. Wanawake wenye dini ndio wanawake wanaopaswa kabisa kuolewa katika ndoa, wanawake ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ula. Ukioa mwanamke mwenye dini, ndiyo kizazi chako kitakuwa kina dini, ndiyo kizazi chako kitakuwa kina dini, kwa sababu ummul madrasa, mama ni madrasa. Vijana wengi wameoa lakini hawajui haki ya mke ni nini. Leo mtu anaoa, kesho yuko Dubai, anamwacha mke wake peke yake. Leo mke anaolewa, anakwenda kwa baba yake bila ruhusa ya mume wake, anakwenda supermarket bila ruhusa ya mume wake. Mume wake anapokuja nyumbani kwake anamkuta mfanyakazi, akiuliza yuko wapi mke wake, mfanyakazi mwenyewe hajui. Akimpigia simu, mke wangu uko wapi? Anakwambia niko dukani. Mume hata hajui habari mke ametoka saa ngapi. Sikilizeni dada zangu, nawahusia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyohusia dada zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mwanamke anatoka nyumbani kwake bila ruhusa ya mume wake, fatalaanu limalaika hatta tarja, huyo mwanamke analaaniwa na malaika mpaka atakaporudi. Waulama wengine wamesema, wametafsiri wakasema, fatalaanu limalaika hatta zawjiha yardha, atalaaniwa na malaika mpaka pale mume wake ataporadhia. Mwanamke akikuwa kwa umri ya mume wake, mwenye amri ni mume wake, hata baba yake hana amri ya binti yake ikiwa mume wake hataki. Hata ikiwa binti kapigiwa simu na baba yake, njoo mwanangu nyumbani, mume wake akimwambia mke wangu hakuna ruhusa kutoka, hana haki ya kutoka mpaka amri ya mume wake. Mke akiwa amefiwa na mama yake, mama yake amefariki, mume wake akimwambia hakuna ruhusa kutoka kwenda kilioni kwa mama yako, ni lazima atie amri ya mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mwanaume ametoka damu katika pua, usaa, mke wake akaja akayaramba yale mausaa kuyasafisha, bado yule mwanamke hajatimiza haki ya ndoa, bado hajatimiza haki ya mume. Mwanamke mmoja anamuozesha binti yake, anamwambia binti yangu nakuozesha, unakwenda kwa mume wako, jitahidi ya kwamba mume wako katika kinywa chako asisikie harufu mbaya. Jitahidi asisikie, utapoongea naye asisikie harufu mbaya. Na jitahidi mwanangu, nyumba yako iwe safi, chumba chako kiwe safi. Anamuhusia mwanaye Anamwambia mwanangu, nakuhusia tena, jitahidi kila anapokutazama mume wako akuone bado umekuwa mzuri, umemeremeta, umepaka mapafyumu na ng'aa. Lakini wanawake wa sasa wanataka kwenda maharusini, ndio wanajipamba, wanapendeza, wanamelemeta, lakini wakiwa katika manyumbani kwa waume zao hawayafanyi hayo. Hayo yanatakiwa unayafanya, mnamfanyia mume wako ambao ni halali yako, sio unajipaka unaenda kuwafanyia watu wengine. Anao haki, mwenye haki ni mwanamume, ndio mwenye haki ya kupata mapambo ya mke wake. Tunaenda wapi ndugu zangu Waislamu? Tuenda wapi dada zangu Waislamu? Na wahusia na kuihusia nafsi yangu, huu ndio ukweli, utakuwa unauma wala unakera, na ndio ni lazima tutasema ukweli, ni lazima tutaamrisha ukweli, ni lazima tutasema haki. Haki inauma, lakini haki ni lazima tuiseme. Kama inakuuma wewe vumilia tu. Haki ni lazima tuiseme, haki ni lazima tuiseme, haki ni lazima tuiseme. Hakika haki ina nguvu, haki ina nguvu. Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, hakika ndoa ni amana, hakika ndoa ni amana. Mke ni amana, mume ni amana, watoto unaowazaa ni amana. Siku utapoingia kaburini utaulizwa watoto wako ulioamrisha nini, mke wako uliamrisha nini, familia yako ilifanya nini. Na we mwanamke utapoingia kaburini utauliza mume wako ulimwamrisha nini, watoto wako uliwafundisha nini. Kila mmoja ataulizwa na likicho kichunga. Kwa hiyo ninawahusia na kuihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapoweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaweza kusikamana katika ndoa zetu. Na itapokuwa katika nyumba hakuna ucha Mungu, ndio hapo ndoa itakuwa si ndoa tena, ni ndoano. Katika ndoa ikitaka iwe raha ndoa, ni lazima iwepo ucha Mungu, ni lazima iwepo dini. Itapoingia dini katika ndoa, ndio itakuwepo sakina, utulivu. Lakini katika ndoa itapokuwa hakuna dini, hakuna utulivu, hakuna utulivu. Na huu ndio uhakika wake. Dini ndiyo inaoleta utulivu na amani. Kwa hiyo nikiwaambia nitaishia hapa, nikawahusia na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikisema faidika na mawaidha.